Ni ukweli mtupu usiopingika kwamba hapa katikati zimetoka nyimbo tofauti tofauti, na zizungumzia hasa hasa hizi nyimbo mbili kati ya Lava Lava akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz, lakini pia bila kusahau Harmonize mwenyewe akiwa mwenyewe ndani ya ngoma yake inayojulikana kama Wapo, lakini pia nitakuongezea moja ambayo ni Baba Levo akiwa na Platnumz. Pia kuna diss. Nafikiri kuna diss nyingi sana zimesikika ndani ya hizi ngoma. Kuna maneno fulani ambayo hayako poa yamesikika ndani ya hizi ngoma. Kuna watu walikuwa wanaamini kabisa haya maneno moja kwa moja yanamlenga mtu mzima Harmonize, lakini pia Harmonize ngoma aliyotoa watu wanaamini kabisa moja kwa moja alikuwa anamlenga Diamond Platnumz. Ukiachana na ngoma ambayo aliachia siku kadhaa zilizopita inajulikana kama Ushamba, lakini pia hii ngoma nyingine ambayo ameiachia watu wanaamini ni moja kwa moja alikuwa anamlenga Platnumz au vipi bwana? Hawakutegemea kama Harmonize atakifanya hiki alichokifanya siku hizi ngapi zilizopita au vipi bana? Hajataka kuvuka huu mwaka akiwa na kisilani, hasa hasa kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Huenda ameona kama haikai poa sana kwa upande wake, so anahitaji ku make everything iwe poa, akaamua kufanya alichokifanya. Ni hii caption hapa ambayo ametuwekea Harmonize, lakini pia hajataka kuwa mnafiki hapa, hajatuwekea caption peke yake, ametuwekea caption ikiambatana na picha ya mtu mzima Diamond Platnumz. Kama hujapata bahati ya kupita kunako, basi Harmonize TZ ndo akaunti ambayo tunaishi nayo sisi kuhakikisha tunampata vizuri kabisa jeshi. Kuna haya maandishi ambayo nitajaribu kupita nayo hapa, ni Harmonize mwenyewe kayaandika, lakini juu yake tuna picha ya mtu mzima Chibu. Anasema kama ifuatavyo: speaking this from the bottom of my heart, I love you bro. In the new year 2021, thank you for changing my life. Pekee ulioiona dhahabu kwenye mchanga na giza. Au vipi bwana? Pekee ulioiona dhahabu kwenye mchanga na giza jingi sana. Leo hii Afrika nzima, special East Africa, wanajivunia uwepo wangu. This love is forever my brother. Everything. Yeah, I say ni maneno fulani mazuri sana na ni marefu kidogo. Nimejaribu kukupatia kidogo picha ujue nini Harmonize anakizungumzia. So huenda bifu kati ya Harmonize pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz likawa limekwisha, ama ikawa ni katika hali tu ya Harmonize kuhakikisha yeye anavuka mwaka bila kuwa na kisirani chochote na bila kujali kwamba Platnumz ataliplay vipi ama atamchukulia vipi Harmonize kwa hiki alichokifanya, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho hawa celebrities wanakifanya ni kuhakikisha wanatuigizia sometime ama wanatufanyia drama, lakini kama una jicho zuri utakuwa unaelewa ni nini Harmonize anachokimaanisha. Hapa chini kabisa kuna maandishi kayaandika Harmonize kwamba Konde Gang, yani Konde Gang nzima pamoja na wengine wote wanaopatikana pale Konde Gang wanampenda sana Platnumz. Kaandika yani maandishi ambayo kidogo yako poa sana mtazamaji. Hemu nijaribu kupita nayo hapa. Ameandika and Oro Konde Gang. Ameandika and Oro Konde Gang team, we love you, happy new hatari sana. Happy new one Chibu Dangote, au vipi bwana? So ni maneno ambayo yamekaa vizuri sana kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia bila kusahau Mama Dangote mwenyewe, kwa sababu nafikiri Mama Dangote amewalea vizuri sana kati ya Harmonize na Diamond, lakini pia familia nzima ya mtu mzima Harmonize nafikiri watakuwa wako happy sana kuona Harmonize ameandika kitu kama hiki hapa. Nimeona comment tofauti tofauti. Kuna watu wanahisi kwamba Harmonize anajaribu kuandika his caption ili mradi aendelee kuonekana mtu fulani cool, afu Platnumz aonekane mtu mbadi, lakini pia wapo wanaoamini hilo sio lengo la Harmonize, lakini pia sio lengo la uongozi mzima wa Konde Gang. Lengo lao ni kuhakikisha tu wana make peace na vitu vingine vinakuwa vinakaa poa sana mtazamaji. So believe me or not, mimi naamini kwamba Harmonize huenda ameamua kumaliza hizi mambo bwana. Lakini pia kuna taarifa kwamba hawa jamaa sasa hivi wako peace sana na vitu vingine vimekaa vizuri. Huenda makwangwaru mengine yakaanguka mtazamaji. This 2021 tukaona mangoma mengi sana bwana, lakini pia kumbuka tu kwamba this 2021 ndio mwaka ambao Harmonize hajataka kumaliza akiwa na kinyongo kabisa. Ni siku kadhaa ametupostia picha ya bidada Jacqueline Wolper ambaye alikuwa ni girlfriend wake na sasa hivi ni ex. So ametupostia na aliandika maneno mazuri pia. Ilikuwa ni mwaka ambao anajaribu kutuwekea ma strong women pale au vipi bana. So Jacqueline Wolper ni moja kati ya kina dada ambao wanaamini wanapambana sana. Na ile pia Wolper stylish yake inafanya vizuri. Wolper anapenda mitindo sana, lakini pia tumeona hapendi tu kwa maneno, vitendo pia tunaviona, kwa sababu mizigo inapostiwa sana kunako akaunti yake ya Instagram. So ukipita hapo utakutana na mizaga yote ya bibie Jacqueline Wolper. Lakini pia huenda bifu la Hamo pamoja na Platnumz limeisha bwana, mimi naamini hivyo, japokuwa kinachonifanya niseme huenda ni kwa sababu kuna watu wanadai Hamo bwana ameamua kujifanya yuko humble, alafu chini ana vitu fulani vinaendelea, lakini anajaribu kupretend kwa mashabiki zake. So pia ex girlfriend wake mzungu wake bana Sara alisema Harmonize bana anajua kupretend sana mbele ya mafans, lakini nyuma yake yuko na vitu vingi vibaya sana kuliko ambavyo watu wanamfikiria. So huenda ni maneno tu pia ya ex, kwa sababu mshaachana hawezi kukusifia na vitu vingine kama hivyo hapo, lakini pia huenda kuna ukweli kwenye hili ambalo Harmonize analizungumzia sasa hivi. Hajataka kuvuka na kinyongo cha aina yoyote kati yake yeye na Diamond Platnumz. Unaitazama Gospel Unlocked na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutoboa 2021. Naamini wewe pia utakuwa poa. Endelea kuitazama Gospel Unlocked na vitu vingine kibao vinakuja.